Ilikuwa ni siku iliyotulia, binti mmoja alijikuta porini usiku wa manane baada ya kutazama video ambayo ulitakiwa kuitazama kisha una like kabisa na kutoa maoni kuhusu video hiyo, lakini yeye akapuuzia. Ili na wewe yasikukute yale yaliyomtokea binti yule, basi tunakushauri uweze kulike video hii kabisa, kwa maana huko mbele kwa jinsi kunavyotisha unaweza kusahau kulike kabisa video hii, halafu yakakutokea ndotoni yale yaliyomtokea binti yule. Katika video hii tumekuletea baadhi ya matukio ya kutisha yaliyofanikiwa kunaswa na dashcam. Matukio haya yanatisha, kama una pressure tafadhali ishia kulike video hii. Tumekuonya. Katika mji mdogo unaojulikana kwa jina St Austin, Essex huko UK, kuna jela ambayo iliachwa kwa muda mrefu sana. Kuna baadhi ya watu wao wanaita kama ngome. Kuna baadhi ya watu waliripoti kwamba katika jela hiyo kuna matukio ya ajabu, na ndipo kuna vijana ambao wana YouTube channel yao inajulikana kwa jina la Ghost Hunt UK. Siku moja waliona waende kutembelea katika jumba hilo. Vijana hao walijikusanya, vijana wengi. Kuna baadhi ya watu wakasema kwamba katika jumba hilo walianza kuona mataa yanaanza kuwaka na kuzima, na kuna wengine wakaanza kusema walianza kusikia mwili unasisimka kutokana na vitimbu walivyokutana navyo. Mmoja wao akaambiwa wasitishe zoezi hilo, lakini mmoja wao akamwambia ngoja tuendelee tuone ni nini tutakachokiona. Wasichokijua, mmoja wao alikuwa ameshaingiliwa na jini. Tazama.
Face has completely changed. Doesn't even look like a person.
Right, Debbie, you need to come down here for a minute, please.
Oh, that is weird, man. My eyes were black.
Mwanamke huyu ambaye alikuwa kati yao, macho yake yalianza kuwaka na mdomo wake ukaanza kubadilika na sura yake kiujumla. Emtazama vizuri.
Face has completely changed. Doesn't even look like a person.
Right, Debbie, you need to come down here for a minute, please.
Oh, that is weird, man. My eyes were black.
Mwanamke huyu ndo yule aliyebadilika muda ule. Walipokwenda kumwangalia walimkuta begani kulikuwa kuna alama za mkono na hawalishindwa kuelewa ni kwa nini aliondoka muda ule. Je, na wewe unasemaje? Macho yake yalivyowaka ni kutokana na mwanga wa taa na kamera engo, ama unahisi ni nini? Tukio hili lilitokea huko Indonesia. Kulikuwa kuna vijana waliokuwa wanapita makaburini, ghafla wakakuta makaburi yote yamechimbuka. Walishindwa kuelewa ni nini kilichotokea. Hebu tazama na wewe alafu utuambie.
Nesmi?
Ayağım nesden ama açamam bir
Sanki sanki.
Vijana hao walijiuliza maswali mengi, ni nini kimetokea kwa makaburi hayo? Maana eneo hilo hakukutokea tetemeko la ardhi wala hakukutokea mmomonyoko wa udongo wala hakuna mafuriko yaliyotokea.
Sasa ni nini kimetokea kwa makaburi hayo? Swali hili bado watu linawaumiza kichwa, maana kuna baadhi ya wengine walikomenti wakasema kwamba huenda watu hao wamefufuka, na kuna wengine wakasema kwamba wao hawajui au ndo mwisho wa dunia. Kuna kijana mmoja ambaye babu yake alifariki, ambaye alikuwa anakaa huko porini, na ndipo kijana yule akaamua aende kukaa huko kwa babu yake. Kijana huyo ana akaunti yake ya Twitter inayojulikana kwa jina la Gregory88. Kijana huyo anasema kwamba kila ilipofika usiku wa manane alianza kusikia kama msituni kuna watu wanaotembea tembea. Ilipofika asubuhi alianza kukuta miti ambayo imeunganishwa unganishwa kwa muundo wa pembe tatu. Alishindwa kuelewa mpaka ilipofika usiku wa manane, na ndipo akaona kiumbe cha ajabu. Kijana huyu alifanikiwa kumnasa mwanamke mmoja ambaye alikuwa ana sura ya ajabu na yenye kutisha kama wale viumbe walioigiza kwenye movie ya The Wrong Turn. Kijana huyu anasema kwamba alimnasa mwanamke huyo ambaye alikuwa ametulia msituni, kama alikuwa kuna kitu anakiangalia au kama alikuwa anaomboleza. Unaweza kutembelea kwenye akaunti yake ya Twitter ya kijana huyo ambaye inajulikana kwa jina la Glory Glory 88, ambayo alifanikiwa kuposti video hii akasema kwamba alishindwa kuelewa ni kiumbe wa namna gani. Je, kwa upande wako unafikiri ni kiumbe wa aina gani huyo? Kiumbe kile kilipomuona kijana yule alikimbia haraka sana kuokoa maisha yake kwa sababu kilikuwa sio kiumbe cha kawaida. Kwa leo nafikiri tuishie hapa, tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Kwa heri.